Ukitazama staili ya ufundishaji na staili ya timu zote ambazo amepita Melis Medo, unaizungumza Coastal Union, unazungumza Dodoma Jiji, unazungumza na sasa hivi Mtibwa Sugar, inafanana sana na staili ya uchezaji kwa upande wa Kagera Sugar.
Okay.
Kagera Sugar ni timu ambayo tufunge, lakini mpira tunahitaji tuwe nao sisi muda mwingi. Ukiutazama mchezo wa Kagera Sugar na Yanga ambao ulifanyika pale Kaitaba, walipoteza mabao 2-0. Ni kweli Yanga walipata ushindi, lakini si Kagera Sugar ambao walikuwa yani wabovu kiasi cha kwamba eti mpira kwao ulikuwa changamoto kwenye kuumiliki. Kwa hiyo style of playing ya Kagera Sugar inafanana na namna ambavyo Melis Medo anafundisha.
Anafundisha.
Umeona? Kwa hiyo wameenda kukutana katika chaki moja ambayo wote wanafanana. Kwa hiyo ni swala tu la yeye mwalimu kugundua kwamba Kagera Sugar tatizo kubwa ni nini. Labda ni mwalimu aliyepita alishindwa kuendana na wachezaji, labda ni wachezaji wenyewe kutokizi mahitaji ya mwalimu, au tu ni mwanzo mbaya. Kwa timu yoyote ile duniani huwa inatokeaga. Naweza akafanya usajili mzuri, akafanya maandalizi mazuri katika pre-season, lakini akaanza vibaya. Kwa hiyo yeye kama mwalimu ni jukumu lake kwenda kuuliza, kufanya research, kufanya utafiti kwa baadhi ya watu ambao atawakuta wa Kagera Sugar, wampe hata ABC za shida gani ambayo Kagera Sugar anakutana nayo, na yeye wakati akiwa katika uwanja wa mazoezi atagundua. Kwa hiyo moja ya faida kubwa ambayo Kagera Sugar wameipata ni kumpata mwalimu ambaye anaendana na jinsi ambavyo wao wanacheza.